صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola ambaye kwa kudura zake na kwa shani yake na namna anavyojua kupanga manhaji yake, Mola yule ambaye kwamba amejalia leo hii mimi na wewe tumeipata sifa nasi tunaitwa ni Uislamu, sifa ambayo kwamba yeyote ambaye kwamba amepambaukiwa akiwa ana Uislamu na ana imani, amepambaukiwa akiwa katika neema kubwa. Na sikuacha vile vile nimetuma sala na rambirambi kumpelekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ukipata ladha ya kwamba unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi umeporomokewa katika ulimwengu huu wakadhalika na akhira. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, leo hii topiki yetu tutazungumzia mambo ambayo kwamba ni mawili na ni moja tu. Kwanza amana, alafu pili adala, uadilifu na uaminifu, yote ni jambo moja. Kabla tuingie ndani katika mada, kwanza tuulizane masala aqilia. Je, nitakuwaje mwadilifu hata katika nyumba yangu ikiwa mimi bibi yangu mimi mwenyewe hanisikilizi? Ikiwa mimi mwenyewe ninaswali peke yangu ndani ya nyumba, uadilifu uko wapi? Ikiwa wanangu hawaswali, na uadilifu gani? Swala yangu itakuwa inaniamrisha nini? Huo uadilifu ambao kwamba nitakuwa ninautaka mbele ya Allah ni upi? Ikiwa ninayoyaongea hayawi yamenyoroka, uadilifu wangu utakuwa uko wapi? Ikiwa yeyote ninayoyafanya nitayafanya kwa ajili ya macho, si kwa ajili ya Allah, uadilifu uko wapi? Hii ni kwanza. Alafu pili, tukileta katika dini, mwanzo wa uadilifu, kisha tukiuleta dini amani. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an akisema, inna aradna al-amana, hakika sisi tumeiandaa na tukaileta amani, kisha amana hii tukaipelekea milima, majabali, bahari na kila sehemu, lakini vyote vikakataa amana kama hii. Mwanadamu akajibebesha akasema, amana hii nitaiweza mimi, amana ambayo kwamba ni Qur'an. Mwanadamu akajibebesha akasema, mimi nitaiweza. Qur'ani na sheria zake, Qur'ani na maamrisho yake, Qur'ani na makatazo yake, Qur'ani na kila ambacho kwamba kimebebwa katika Qur'an. Mwanadamu akasema anaweza amana kama hii, lakini uko na waona Qur'ani. Mwisho mwisho wa aya hii ni kwamba mwanadamu alijidanganya na alikuwa yeye ni mjinga, haya hayawezi. Kule kuifuata Qur'ani namna inavyotaka, mimi na wewe tusifuate kutaka kuonyesha watu tunaifuata, bali ifuate namna inavyotakiwa Qur'ani. Man adala ni nini adala? Ibadallah, enyi waja wa Allah, imalu salihati, yatendeni yaliokuwa mema. Fa inna dara dunya, hakika nyumba ya hii dunia ni nyumba ya kupita. Hii dunia tunayoiona ni nyumba ya kupita. Siku zote ukifanya jambo, fanya ukiwa una nia ya kuweka akiba, fanya ukiwa na nia ya kwamba jambo hili nalifanya likanisaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kana kwamba unafanya ukitaka kufyeka na kubandika bandika mahindi ule leo, kesho uende chooni, kesho kutwa urudi tena ukitaka kulima. Fanya ukifanya na lengo la kwamba unafanya ili kikakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume siku moja anamuita kijana, anamwambia ya ghulam, ewe kijana, alaka mali, una mali, unayo mali, labda unazo labda shilingi 10. Kijana akasema naam. Aliposema naam, bwana Mtume akamwambia faqaddimu, tanguliza mbele ya Allah mali zako ulizonazo, tanguliza mbele ya Allah. Ikiwa unayo sauti, basi piga kelele kwa ajili ya Allah. Ikiwa una jasho unaweza toa, basi toa kwa ajili ya Allah jasho lile. Ikiwa unacho kidogo kutokana na ilmu.
Tumetanguliza aya zinazosema kwamba Allah anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atatenda lolote ikiwa ni jema, hata kama litakuwa jepesi vipi, mbele ya Allah utaliona. Mizani ya Allah haiangamizi chochote. Tamka unachotaka, fanya unachotaka, lakini siku ya siku mwanadamu atakwenda kulaumu aseme mali hadha kitab, ni kitabu cha vipi ya Allah hiki? La yughadiru saghiratan wala kabira, kitabu ambacho kwamba hakikuacha dogo wala kubwa, hata lile la kumtusi mtu, hata lile la kumdharau mtu, hata lile la kumkejeli mtu, hata lile la kufikiria mwenzio vibaya, pia utaliona. Na hii ndiyo adala, kuwa na moyo uliokuwa umenyooka. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba Bwana Mtume alimaliza muda mwingi juu ya mgongo wa ardhi akiwafundisha maswahaba, na maswahaba hawakutuhini, naye wakayaleta mpaka kwetu sisi. Yatende mema, kwa sababu dunia ni nyumba ya kupita. Wal akhirah, na akhira darul mustaqar, ni nyumba ya kubaki, ni nyumba ya kuendelea. Jiulize, hivi ni wangapi na wangapi walizikwa na hakuna hata mmoja aliyeinuka akatuletea historia za kule aliko. Kila kuchao unasikia fulani anakwenda, kila kuchao. Wewe unataka kuacha CV gani juu ya mgongo wa ardhi? Kina Abubakar wakiongelewa tunasema radhiallahu anhu. So mimi na wewe tunataka tuache CV gani juu ya mgongo wa ardhi? Unataka uache sifa gani? Sifa ya ugomvi, sifa ya uzinzi, sifa ya riba, sifa gani unataka uache? Waangalia wenzetu wakitaja naambiwa salihin, auliya, almuttaqin. Sisi tunataka kuacha ipi? Sasa tufanye uadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tumechukua ahadi ya kwamba tuko juu ya mgongo wa ardhi. Allah ametuleta na agizo moja la kwamba yeye hakuwaumba binadamu na majini isipokuwa lengo ni ibada. Basi tuitimize lolote tutakalolifanya, tuelekee katika ibada tu. Chochote utakachokifanya kiwe kinakusukuma katika ibada tu, ili kujaza lile kopo la khairati zetu. Fatazawadu min mamarikum ila maqarikum, basi bebeni zawadi ambazo kwamba zitakwenda kuwasaidia katika hii nyumba yenu ya kupita, kule mnakokwenda katika nyumba ya kudumu. Nyumba gani? Allah anatuambia tilka darul akhirah, hiyo ni nyumba ya akhira, nyumba ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameijalia watakaoishi vizuri kule ni wale ambao kwamba hawakufanya chochote kutokamana na mambo ya kipuzi juu ya mgongo wa ardhi. Hapa kwenye ardhi hawakufanya upuzi, yote waliokuwa wakiyafanya wanafanya mambo ambayo kwamba yatawatengezea akhira yao, wala hawakufanya ufisadi, hawakufanya uharibifu juu ya mgongo wa ardhi. Je, yale mnayoyafanya mimi na yale mnayofanya wewe mwenzangu, je, yanatuelekeza katika njia ambayo kwamba Allah anairidhia? Lidha, siku zote tukikaa tufanyiane counseling, tupendaneni, tuwe ni karibu katika toa, tuambiane yaliyokuwa ya sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mgongo wa ardhi akiwahusia maswahaba daily kuhusu kupendana, saa zote akiwahusia kupendana, saa zote akiwahusia kwamba mambo yao yawe mamoja. Hivi walipiga shahada wanaweza kuipata chansi ya kwamba wafarakane? Allah anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayetenda jema liwe jepesi kiasi gani ataliona. Yeyote atakayetenda jema, ukifanya thawabu yako yoyote, hata ukitoa 5 bob mbele ya Allah utaona, hakupotei chochote. Hata ukatukana tusi dogo mbele ya Allah utaliona. Hata ukajaribu kusengenya kwa jambo dogo mbele ya Allah utaona. Hata ukajaribu kusaidia kampango ka mtu akadhuriwe kadogo pia utaona. Kwa sababu gani? Mizani yake ni ya haki. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote atakayetenda jema mfano wa nywele, nywele moja ichukuliwe iwekwe kwa mizani, vile inavyolemea ni wema uliotenda utauona. Na vile vile ukitenda ovu mfano hivyo pia utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu wa kisawasawa. Inna Allaha, hakika Alayhi shay'un ama shay'a, mbele ya Allah hakupotei kitu. Kwa Allah hakupotei kitu. Licha ya wewe unaweza kusahau jambo kutoka ulivyobaleghe mpaka leo, ukiulizwa katika sera yako ukizungumza, kuna mambo utaacha, lakini kwa Allah kutoka siku unazaliwa mpaka siku unarudi kwake hakupotei jambo. Fil ardhi, ardhini nenda kokote unakotaka, katembee kokote unakotaka, fanya yoyote unayotaka. Wewe nenda ukazini Amerika, urudi uende zako mpaka India, ukazini tena urudi uende zako Europe, uende yale madhambi yatende mbali mbali, lakini mbele ya Allah yatakusanywa yote katika buku moja na utayaona. Sasa inataka ni wewe umeachwa free, uwe mwadilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe mwadilifu. Allah akakupea akili, unajua mawi na mema, unajua hili ni baya na hili ni zuri. Uwe mwadilifu, utende yale anayoyataka. Je, hajawa ni mpenzi Allah kwetu sie? Hajawa anatupenda? Ni mwadilifu, anaomba pumzi wasiompenda Allah na wale wampendao Allah. Ni mwadilifu, kila mtu anaona. Ni mwadilifu, kila mtu ana akili amempea. Ni mwadilifu, kila mtu ana mikono miwili hapa. Allah ni mwadilifu. Je, uadilifu wetu sisi na Allah ukoje? Wallahu a'lam bidhati sudur, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, wallahi anayajua yaliyofichikana katika vifua vyetu, kwamba huyu ni mwema ama huyu ana pretend, huyu yuko kwa kupretend ama huyu ni mwema. Allah yote anayajua. Licha mimi na wewe hatujuani, unaweza kuniona mwema, kumbe mimi hakuna mbaya kama mimi, na naweza kukuona mbaya, kumbe hakuna mwema kama wewe. Allah yote haya nayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ittaqu yawma, iogopeni ile siku ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwa Allah. Je, mtaendelea kuishi hivi kwa kuact? Yule ambaye kwamba anajua atarudi mbele ya Allah ataendelea kuishi kwa kupretend? Wewe kuna siku unajua wazi utarudi mbele ya Allah, mbona unapoteza muda na kupretend? Kwa nini usiamue kuwa mwema? Kuwa mwema, muda unao, mbona una pretend? Ama unajua uko na target miaka 60 utatembea juu ya mgongo wa ardhi. Maisha yenyewe ni ya bahati nasibu, mbona tunayachezea? Nikumbukeni siku ambayo kwamba mtarudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fatajiduna ma qadamtum min a'mal fil hayati dunya, alafu ili mkaonyeshwe yale matendo yenu yote mliyoyatanguliza katika huu uhai tulionao. Ishi unavyotaka, lakini yupo siku utaondoka kwenye ardhi, na ukiondoka kwenye ardhi utarudi katika rehema zake Allah, na utaonyeshwa kila kitu ulichokifanya. Je, itakuwaje siku hiyo? Ukisikia kitabu usifikirie ni kitabu cha peji 82 ama ni kitabu cha peji 200. Hili ni vitabu kweli. Piga hesabu kutoka siku na bale kitabu hicho kinaanza kuandikwa kutoka siku hiyo, kumbe umekaa miaka 80, ni kitabu kikubwa hali gani? Bali mufasirina wanatuambia wengine kwamba mtu atakuwa kitabu chake mpaka ashindwe kuepuka nacho vile kilivyokuwa kikubwa. Basi kiwe kikubwa cha amali njema, ukubwa wake cha kitabu kiwe ni amali njema. Je, ukijiangalia kitabu chako kitakuwaje? Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri. Je, ukijipigia hesabu unakuwaje? Jiangalie tu wewe mwenyewe, ukijipigia hesabu unakuwaje? Kwa sababu kila mtu anajijua mwenyewe. Kilichobaki ni kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumrudia. Kila tunachoambiana na kufanyiana counseling ni kwamba tuache kupretend. Amua leo, amua. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ile siku ambayo kwamba watasimama watu wote mbele ya Mola wa viumbe. Ikisemekana ni watu wote, usifikirie utakuwa kando na kamera unawachukua. No, wewe ni miongoni mwa hao watu. Wewe utakuwa pia uko pale pale, aitwa fulani, aitwa fulani, aitwa fulani, kisha iwe ni zamu yako umeitwa. Itakuwaje siku hii? Labda ushakaa ukaifikiria.
Yeyote atakayetenda jema basi ajue hamtendei mwingine, anaitendea nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yeyote atakayetenda jambo ovu anaitendea nafsi yake. Ukiwa fedhuli, ufedhuli ule unajiwekea katika akaunti yako. Ukiwa mwema, wema huo unajiwekea katika akaunti yako mbele ya Allah. Kivyo hakuna kudhuriana. Wewe hutatenda mema alafu na yale mema eti ikaambiwa niandikiwe mimi. Hutatenda maovu alafu maovu yale yakasemekana niandikiwe mimi. Hivi niwaulize swali la kiakili tu. Wewe ama bibi yako anaumwa malaria, lakini kumbe bibi yako apone ni wewe uchomwe sindano nne za malaria, inaingia katika akili? Au mwae ndo achomwe sindano, si ndio? Haya maisha tuyapeleke vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa nidhamu, tuyapeleke. Wa inna alaykum lahafidhin, ndugu zangu katika imani, kisha tambueni ya kwamba mnao nyie malaika ambao kwamba wanawalinda nyinyi, mna walinzi nyie. Ama siku zote hutuba zikiendelea na mawaidha tukiyasikia, tunakuta tu labda ni story. Allah anathibitisha akituambia, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Munao walinzi, munao malaika wawili wanawaandikia thawabu zenu, mmoja anaandika thawabu na mwingine anaandika madhambi. Munao vile ukitukana naangaliwa, kuna masaa unapewa, muda unapewa kadhaa, unaangaliwa, je, atarudi kwetu, ataomba msamaha vipi? Wewe umetukana na ndio unazidi ukitukana siku nzima, umetukana hamjapatana, kisha bado unampa taarifa, na bado tukikutana kuna nyingine nitakupa zaidi ya hayo. Kuwa mwenye kuendelea kutenda mema, tuwe na mioyo ya kutamani kutenda mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha yote yale ambayo kwamba laiti tukiyatenda kwake tutaenda kustarehe, na yale yote ambayo kwamba laiti tukiyakwepa na tukiyafanya tofauti na vile ambavyo kwamba anataka yeye, tutaenda kupata shida. Ikhwani, falaqil, mtu aliyokuwa na akili, mtu aliyokuwa, si kwamba eti hatuna akili, lakini tunafuata majeshi. Falaqilu, yule mtu aliyekuwa na akili, man yutii llaha wa rasulahu, ni yule anamtii Mwenyezi Mungu na mtume. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu anatukuka kutokamana na hili ya kwamba waman yutii llaha wa rasula, na yule atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba mtu huyo atamuingiza katika pepo inayopita mito ndani yake. Fala yaghurrannakum ayuha almuslimun imhalu llahi lakum fi hadhihi ad-dar al-faniya, wala isiwaghuri ndugu zangu katika imani, wala isiwapoteze msimamo ndugu zangu katika imani, mitihani ambayo kwamba mtapishana nayo katika nyumba hii ya dunia, nyumba yenye kupita. Kuwani na msimamo. Kama kuna watu walioteseka ni kina Bilal, kina Amar, watu wameteseka na dini hii, watu wamepata shida na dini hii. Dini ilipo ina amani. Mimi na wewe tulipobakia kwetu ni kufuata tu. Hili pia nalo ni zito. Wenzetu wamepoteza kina baba zao, wenzetu wa mama wamepoteza mabwana zao, wenzetu wamepoteza watoto wao. Dini imeachwa kwetu ikiwa safi hivi, kuifuata pia inakuwa tabu. Ingekuwa sisi ndio tunailinda hii dini ili kuna wenzetu wao wangeipata safi, je, kungekuwa na dini baadaye? Ni tafakari hii. Wenzetu likiitwa radhiyallahu anhu, ikaja rahmatullahi alayhi. Sasa mimi na wewe tunaacha nini juu ya mgongo wa ardhi? Dunia hii namna inavyopita, tunaambiwa fa inna mataaha qalil, wallahi starehe yake ni ndogo sana. Starehe katika hii dunia ni ndogo sana.
Kisha wenyewe mlivyojaa falsafa, mkipiga mifano kwamba dunia ni siku tatu: kuzaliwa, kuoa, kufa. Mbona mnasahau hivi? Ama uko na agreement, kuzaliwa utaishi miaka 200, kuoa ndoa uishi 500, kukufa hufi. Maana si hiyo ya kufa ndo tumefuta, kukufa hufi, shafuta hiyo. Wa darul akhira, ama nyumba ya akhira, khairun wa abqa. Kumbuka ndiyo nyumba iliyokuwa na kheri, tena ni nyumba ya kubaki, ni nyumba ya kheri kama umetenda kheri juu ya mgongo wa ardhi. Yale yote unayoyafanya juu ya mgongo wa ardhi, ardhi inakujibu na kukwambia fanya unavyofanya juu ya mgongo wangu, cheka namna unavyocheka juu ya mgongo wangu, kuwa fedhuli namna unavyotaka juu ya mgongo wangu, lakini nitakapokuingiza katika kinywa changu au katika matumbo yangu, hapo ndo utajua. Wenye mnazungumza mkisema hapo ndo utajua ujui. Je, ishakujibia katika akili zako na kujifanyia hesabu zako na kuileta kwamba ni wewe sasa umeingizwa katika mwamo ndani, watu wanakufunika mbao, michanga tani 6 inakuja juu yako, alafu watu wanakwenda nyumbani, cha kujijia katika akili. Ama katika pitapita yako umejaribu kuyaota mambo haya, ushajaribu angaa kuota, na kama umeota na kufikiria, usingachukua cha mtu, usingemdhulumu mtu. Kama unaikumbuka kaburi pale ndani vile ilivyo, wallahi usingemtukana mtu, wallahi billahi taala usingemtukana mtu, kwa sababu ile ni jela nyingine tofauti. Si jela kwamba na wiki 2 unakataa pili, no. Ukishaingia ndio ushaingia. Malazi yale ni malazi tofauti. Je, ushayakumbuka? Umekaa ukaleta katika fikira zako? Na wallahi billahi tallahi, kwa yeyote anayeyakumbuka mauti, anayelikumbuka kaburi, hawezi kumtaja mtu kwa sababu kuna matatizo kaburini. Hawezi kutukana mtu kwa sababu kuna matatizo kaburini. Hawezi chukua cha mtu, kuna matatizo kaburini. Nyumba ya akhera ni nyumba ya kubaki. Kama ulikuwa mwema kutoka siku ya kwanza wanakuweka, utakuwa mwema mpaka mwisho. Kama ndio hali zetu namna tunavyoishi, ukiangushwa tu pale ni matatizo mpaka wana. Ikhwani, ikhwani, ndugu zangu, fakhafu llaha fi sirakum wa alaniyatikum, muogopeni Mwenyezi Mungu katika sirini, ndani yenu muogopeni Mwenyezi Mungu na hata wazi. Muogope Mwenyezi Mungu in and out, dhahiri na sirini. Hakikisha unamwogopa Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu ukiwa mbele za watu, na muogope Mwenyezi Mungu hata katika nafsi yako mwenyewe. Kijana anaambiwa na baba yake baada ya kutembea muda mrefu, wamechoka, baba anasikia njaa, kwa sababu njaa siku zote muombe Mungu iwe itaishi kwake tumboni. Njaa omba Mungu iishi tumboni, ikipanda kwenye ubongo hata akili haifanyi kazi. Sasa baba katika safari zake, njaa imepanda kwenye ubongo, ni yeye na mtoto wake, wakapita katika shamba refu. Ile shamba baba akaona mapapai popo, akamwambia mwanawe, tunda bwana, tujisaidie. Baba, shamba si letu. Mimi nimesema panda, kwa sababu baba hutaka asikilize, yeye amesema panda, panda tayari. Mtoto akapanda kiasi afike nusu ya papai, akajiachilia mchanga. Baba anamuuliza, nini wewe? Nini kimekupata wewe? Mtoto akasema, wallahi sioni yeyote, mwenye shamba hanioni, kuliani sionekani, mbele sionekani, na huku nyuma sionekani, lakini baba, kuna mtu ananiona, kuna mmoja ananiona kadri ninavyotaka kujitahidi, lakini kuna mmoja ananiona. Baba alikuwa akisikia hivi, humshika mtoto huku chini, akamsukuma mtoto anajiachilia mpaka chini, akamwambia, utaniambia ni nani? Yule anayekuona ni nani? Baba pasi na kutaka kufikiria, baba akapanda juu ya mti mwingine, akaangalia, akamwambia, hakuna mtu, acha umwe kupanda. Mtoto akapanda kiasi cha kwamba ashike papai, akajiachilia tena. Baba alipotaka kujua zaidi, mtoto akamwambia, Allah ananiona, Allah ananiona ya abi. Kugusa Peke yake anajua nikigusa tu nimegusa kitu kisichokuwa haki yangu, Allah ananiona. Ali, sisi tunagusa vingapi? Sisi hutoka na mara ngapi? Sisi labda hupiga mara ngapi? Sisi husengenya mara ngapi? Na sisi ni kwamba imani ya kwamba Allah anatuona hatuna ile imani ya kwamba Allah ananiona, hiki ninachokizungumza bado hatujakuwa na ile yaqini. Sasa je, unafikiria tunaweza itengeza future kwa muonekano wa kwamba yule ambaye kwamba tunaiandaa hiyo future kwa ajili yake hatuoni sasa hivi? Wewe unaweza start na hakuna mtihani yenye unasubiri. Nani anaweza kesha macho akitwalii tu? Wewe una start na hakuna mtihani anakusubiri, inawezekana? Fa innahu, hakika yeye Allah, ya'lamu sirra wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba mnayadhihirisha na yale ya siri na yale ambayo kwamba mnadhihirisha. Na Aisha anasema zitakurubia zama utawapata watu mavazi yao ni mavazi ya kina Abu Bakar, bali matendo yao ni matendo ya kina Abu Jahal. Si zama hizi zimefika ama hazijafika? Nimepiga kanzu vizuri, nimevaa joho vizuri, kofia mashallah, bado kumbe tasbihi, tembea na tasbihi, lakini ukiniangalia unanipata kama nabii vile, lakini ukiangalia na matendo ninayoyatenda, hata Abu Jahal akiniona atataka nichukue choki nimketishe asome kupitia kwangu. Zile zama za wanazuoni waliopita walikuwa wakibembeleza watu, kuwakataza matendo ambayo kwamba hayawezekani, hayafai katika mujtamaa. Wakadhalika Ibilisi naye alikuwa na muda mgumu kuwafundisha watu namna vipi watamwasi Allah, lakini leo hii Ibilisi amekaa chini, ni binadamu wanaomfundisha nini? Ni kwa sababu hatuna yakini kwamba Allah anatuona, hatuna ule uadilifu wa kujua kwamba hiki ninachokitenda ni mimi niwe mwadilifu, Mola wangu ananiona. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, bikulli shay'in alim, kila kitu anajua. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Mwenyezi Mungu anapangilia kila kitu. Mwangalie mtoto ndani ya tumbo la mamake kutoka sekunde ya mwanzo anavyomsimamia, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, hakuna baba hata alokuwa tajiri kiasi gani alokwenda chimba shimo la choo katika tumbo la mkewe ili mwanawe akisikia haja awe akijisaidia. Hakuna hata mmoja aliyesema mwanangu anateseka mgongo akapeleka kagodoro ndani ya tumbo. Lakini Allah anasimamia vitu vyote, amesimamia mpaka miezi 9 akazaliwa mtoto yule. Allah bado anaendelea hivyo mpaka utakaporudi kwake, namna alivyokuwa mwadilifu Allah anajua kila kitu. Kisha anatuambia Allah, man amila salihan min dhakarin au untha, yule ambaye kwamba atatenda lolote ambalo kwamba ni jema, awe mume awe mke. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tutamwekea ama tutamfanya yeye aishi maisha yaliyokuwa mazuri. Yeyote atatenda mema tutamsaidishia maisha yake kuwa mazuri katika mgongo huu wa ardhi. Wala najziyannahu, na watu ambao kwamba watafanya hivyo tutawapatia jaza, tutawapea jaza ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, ya wema ule ambao kwamba walikitenda juu ya mgongo wa ardhi. Ikiwa wema watalipwa mema, je, waovu itakuwaje? Wema watalipwa mema na waovu, ndugu zangu, vitu vipo wazi, vitu vipo wazi. Tuweni makini mno. Dunia tushaambiana ni daru ya kupita. Dunia wamepita wengi, walipita watu wa nguvu waliokuwa hawazungumzi, wakizungumza anao upanga ukitingisika katika nguo yake tu haurudi mpaka ukate mtu.
Sayyidina Umar walikuwa panga zao zikitingishika, ikitaka kutoka kidogo hairudi alivyojiapia mpaka ikamkata kafiri, ndipo irudi. Wako wapi watu wakali, watu wa nguvu? Walipita kina Namrud, walipita kina Firaun, na ardhi haijatingisika wala haijahuzunika popote. Semsemeni na wewe tuzifuate sheria na mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka kuishi vizuri juu ya mgongo wa ardhi, na vile vile ardhi ikatupokee vizuri katika matumbo yake. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imetokamana hadithi na Anas radhiya Allah imwangame, Anas yasema la yastaqimu imanu abdi, haisimami imani ya mja. Imani yake mwanadamu haiwi itasifika kwamba mja huyu ana imani. Mja huyu hawezi kuitwa kwamba huyu ni mwadilifu, hawezi kuitwa hivyo. Hata yastaqimu qalbahu, mpaka uwe na msimamo moyo wake. Mwanadamu haiwezi simama moyo wake katika imani. Moyo wa mwanadamu hauwezi sifika una imani mpaka imani yake ionekane iko thabiti. La yastaqimu imanu abdi, haiwezi kusimama imani ya mja hata yastaqimu qalbuhu, mpaka uwe na msimamo moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu, na wala hauwezi kuwa na msimamo moyo wake hata yastaqimu lisanuhu, mpaka uwe na msimamo ulimi wake kwa yale unayoyatamka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza ya kwamba katika hadithi ya kwamba yeyote ambaye kwamba atanilindia nyama mbili, na mimi nami namdhamini mtu huyu kuingia peponi ni lazima. Atakayenilindia nyama mbili, mimi namdhamini pepo. Sana kwamba ambao atakayeniletea kichwa cha mtu fulani nitampatia milioni 2. Huyo ni most wanted. So mkimleta kichwa chake au mkaleta pua yake, pua yake tu tukaipata, hii ni pua ya mtu fulani, basi una milioni 2. Mfano wake Mtume akasema atakayezistiri nyama mbili, mtu huyu mimi nitasimama mbele yake, mbele ya Allah, huyu mtu ataingia peponi. Wakauliza maswahaba, nyama zipi? Bwana Mtume akasema nyama ya mwanzo ni ulimi. Nyama ya mwanzo ni ulimi. Ulimi unaweza kukufanya ukaishi vizuri na jamaa zako, na ulimi ukakufanya ukawa mbali na jamaa zako. Ulimi unaweza kukufanya ukapendwa na kila mmoja. Ulimi unaweza kukufanya ukachukiwa na kila mmoja. Ulimi unaweza kukufanya leo hii ukaamka ukiwa wewe Muislamu na imani. Ulimi unaweza kukufanya ukalala ukiwa kafiri. Ulimi mara moja unakutia katika pepo, na ulimi mara moja unakutia katika moto. Ulimi, sijui tunapatana vizuri. Ulimi unakufanya unakuwa na radhi ya mzazi wako mpaka anakufa. Ulimi unakufanya unakosa radhi ya babako na ukawa hataki kukuona maisha yake yote. Ulimi unakuandika kazi milele. Ulimi unakufuta kazi siku mbili tu. Ulimi unakuita mfasaha. Ulimi, na ulimi ukakuita mbobokwaji. Ulimi. Kisha akaulizwa na nyama ya pili, akasema na nyama inayopatikana katikati ya mapaja mawili, utupu. Sasa hebu angalia vitu hivi viwili, atakayestiri uchi na atakayestiri ulimi, tunakwenda vipi na nyama hizo mbili? Je, tumefaulu? Na nyama hizo mbili zote ndizo zinatembea na adala, uadilifu. Ulimi ni mahala pake uadilifu, utupu ni mahala pake uadilifu. Ukimpata mmoja akatengenewa kupitia ulimi, hana uadilifu katika utupu. Ukimpata mmoja akatengenewa azimi yeye, basi ulimi siku zote akiongea utafikiri hakuna matope. Tulivyo. Je, tunakuwaje sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Shakaendelea akasema, wala yadkhulu almu'minu janna, wala hatoingia muumini yeyote katika pepo hata yaamanu jaruhu min lisanihi, mpaka Asalimike mwendani wake kupitia ulimi wake, mpaka atakaposalimika mtu aliyokuwa karibu yako kupitia ulimi wako, ndio utaingia katika pepo. Wewe jirani anasalimika? Wewe jirani anasalimika? Leo hii kama kuna matusi yanatumika waziwazi, Waislamu wenyewe kwa Waislamu hutokana na wakaitana makafiri. Wewe ushamwona Pentecost akipiga shahada? Pasta, ushampata pasta piga shahada? Yuko pale mbele ya chachi tena azungumza na washirika wao wenyewe wanawaita wanakondoo. Azungumza pale alafu awaambia Sallallahu ala Muhammad. Ushawasikia leo wanaopiga shahada kutokana na wakaitana makafiri. Ulimi tuwe na adala na vitu hivi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume rehma na amani zifikie, man akrama jarahu, yule ambaye kwamba atamkirimu jirani yake, ambaye kwamba atamkirimu, atamfanyia wema mwendani wake. Bwana Mtume anasema wajabat lahu aljanna, mtu huyo kuingia pepo kwake ni wajibu. Ambaye kwamba ataweza kuishi vizuri na wenzie, mtu huyu pepo kwake ni, si tunajua neno wajibu ni nini, si ndio? Na asoweza kuishi vizuri na wenzie, kuna kazi hapo, kuna kibarua tena, kibarua hasa, wala si cha kukoroga zege. Hiki ni kibarua, ni kulainisha moyo kwanza. Wa man adha jarahu, na yeyote ambaye kwamba atamuudhi jirani yake, Bwana Mtume anasema la'anahu Allah, Mwenyezi Mungu humlani mtu huyo, wal malaika, na malaika zake pia nao humlani mtu huyo, wannas ajma'in, na laana za watu zote huchukuliwa akapewa mtu huyo. Ya ikhwani, ulimi ni kati ya zile amana. Kwa ulimi unataka uwe umeuzoesha kuwa na adala, utupu kadhalika. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi imetokamana na Ibn Umar radhiyallahu anhu mwangane yeye na babake. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, imetoka kwa Mtume, Mtume asema ala almar'i muslim, ni juu ya mtu ama ni juu ya Muislamu, sami'u, kusikia. Muislamu anaposemezwa ni wajibu juu yake kufanyeje? Ndugu zangu, ni wajibu juu yake kufanyeje? Tusibaki na misemo ya Kiswahili kwamba kuambiana kupo bwana, ila kusikiana ndio ngoma hiyo. Mtume asema ni juu yake Muislamu anapoambiwa awe ni mwenye kusikia, wa taa, na kutii, fima ahaba wa akrah, juu ya yale ambayo kwamba yatampendeza na hata ambayo kwamba hatakuwa hayapendezi kwake. Inakupendeza zina, ukiambiwa usizini, ndugu yangu usizini. Inakupendeza mihadarati, ukiambiwa achana na mihadarati, achana na mihadarati. Inakupendeza bughdha, tuhuma, ukiambiwa acha basi acha. Fanya njia zozote zitakazokupelekea mpaka uweze kuacha mambo kama haya. Hivi kulikuwa na waovu kuwashinda kina Sayyidina Umar? Nitakupigia mfano. Sayyidina Umar alipokuwa hajaingia katika Uislamu, yeye alikuwa askari. Siku kati ya masiku, Sayyidina Umar amepewa rungu. Nataka unisome vizuri, amepewa nini? Rungu. Yuko kwenye gate analinda. Analinda nini? Pale ndani wametengeza mungu wao mkubwa zama zile, wametengeza mungu. Angalia, Sayyidina Umar analinda nani? Mbona hamtaki? Analinda nani? Analinda Mungu. Ameshika rungu vizuri, analinda Mungu. Ikamjia katika fikira zake, sasa mimi kama nalinda Mungu, sasa itakuwa mimi nalindwa na nani? Angalia wenzetu walivyokuwa na fikra mzuri, mimi namlinda yeye naye mwabudu, sasa mimi nitakuwa nalindwa na nani? Akaileta katika fikira zake, na moja kati ya safari zake akatengeza mungu wake watende Sayyidina Umar. Akisafiri njiani, njaa ikamzidi, Sayyidina Umar akakata mkono, akala mungu, akaenda tena akakata mwingine, Maisha yake anatuambia kwamba kuna aya zikisoma, aya mbili zikisoma, moja humliza na nyingine humfurahisha. Moja kati ya zile ambazo kwamba humfurahisha ni kwamba kwa Mungu hakupotei lolote, kisha yeye akajua kwamba Mungu ni mwadilifu. Na nyingine ikimliza ni ile ambayo kwamba inamliza alikuwa yuko katika zama za ujinga, alikuwa hajui, lakini baada ya kujua akajirudisha katika mstari wa kisawasawa. Pamoja na yote, Sayyidina Umar baada ya kuambiwa na akasikia na akafuata, leo hii akitajwa, mimi na wewe ni wajibu tuseme nini? Radhiyallahu. Mbona wewe hutaki kusikia? Ukiambiwa acha bangi, wataka kuniotea stage nipige jiwe. Nikikwambia achana na mugoka, wataka kuniona kando nitukane. Achana na zinaa, nikikwambia, yani leo hii sisi tumejaa tele mambo. Mtu anataka aya kabisa imkataze mugoka. Tutaki mifano inayokuja. Yani leo hii tumekuwa wachambuzi mpaka tunataka Mungu alete aya aseme innal quluba wal mugoka haram. Tunataka, hakuna jambo kama hilo kawaida. Hakuna. Kikija ni haramu, ni haramu tu. Ni juu ya Muislamu kusikia na kufuata yale ambayo kwamba anayaona yanampendeza yeye na sheria haitaki, na yale ambayo kwamba anakuta yanamchukiza yeye na sheria inataka. Illa an yumaru bimaasiya, isipokuwa Muislamu awe anaamrishwa katika maasia, ndipo anafaa kuacha. Wa idha umira bimaasiya, na zama Muislamu ukiamrishwa katika maasia, fala yasmaa wala taa, haruhusiwi kufuata maasia wala haruhusiwi kuyasikiliza. Je, Waislamu, hivi ndivyo ambavyo kwamba adala inatakikana. Tukienda kinyume chake, tutakuwa tunajikosea wenyewe na tunajiharibia wenyewe. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye maradhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina bihudak wa la taj'al liman khafaka wa khashaka wa la ila siwaka.